Nitakuua!
Nilijaribu kusikia moyo wako, lakini kelele zilifunika sauti yako. Nilianguka kwenye kivuli cha kiburi, nikapoteza njia, sijui jinsi ya kurudi. I'm sorry, naomba unisamehe. Maneno yangu yalikuwa kisu, nikakukata bila kujua. I'm sorry, sijui nianzie wapi, lakini moyo wangu unalia, unataka.
Vipi mume wangu, mbona tena mambo ya kuuana?
Kwani hujui mimi kinachonisumbua ni nini? Ama unajizima data hapa?
Mimi nikajua tayari umenisamehe mume wangu, kwa sababu upo kimya siku nyingi na huongei kitu chochote.
Nani kakusamehe? Ulishasikia kauli yangu yoyote kutoka katika kinywa changu? Sio ndoto tu. Naweza nikahakikisha mpaka na kutoa roho. Yaani nikuue kabisa nisikuone ndani ya macho yangu.
Nilijaribu kusikia moyo wako, lakini kelele zilifunika.
Unajua unazidi kunichanganya unavyoongea hivyo. Basi kama vipi, tumtafute mtaalamu akusaidie kisaikolojia. Huenda uko sawa mume wangu, maana haiwezekani kabisa. Mtu tunalala vizuri, unakurupuka usiku unasema unataka kuniua. Ndio nini sasa?
Kwani nimekwambia mimi na ugonjwa wa akili? Au nimepoteza kumbukumbu? Nisikilize wewe. Sihitaji mshauri yoyote ule, na wala sitaki mtu yoyote aje kukanyaga nyumbani kwangu na kunishauri upumbavu ambao uliofanya wewe. Mshenzi mkubwa. Hivi unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Au unadhani mimi siwezi kufanya umalaya ambao unaofanya wewe? Naweza. Ila najistiri kwa sababu na ndoa naishi nayo.
Nakuelewa mume wangu. Basi kama mambo yamefikia huko, mi niende tu nyumbani, maana naona nikiendelea kukaa hapa unaweza ukafanya kitu ambacho nakifikiria.
Unanitishia? Yaani kama ukitaka kuondoka chukua virago vyako sasa hivi na uondoke, sitaki nikuone ndani ya nyumba yangu. Ni bora uende kwa duli wako. Si unamwona mtu wa muhimu sana, si unamwona mtu wa maana sana, si anakuridhisha, anafanya kitu chochote ambacho wewe unafurahi. Nenda, sitaji nikuone katika macho yangu.
Nilijaribu kusikia moyo wako, lakini kelele zilifunika sauti yako. Nilianguka kwenye kivuli cha kiburi, nikapoteza njia.
Habari yako ndugu yangu?
Safi, niambie.
Safi. Sasa nilikuwa naulizia madalali kwa sababu nilikuwa pale hivi wakanielekeza kwamba hiki kijiwe nakaga madalali. Sasa nilikuwa nina shida na chumba ambacho ni master, ambacho kina kila kitu. Kwa hiyo kwa nimeelekezwa hapa, nikasema sasa kwa sababu nimekukuta wewe, nikwambie tu direct kwamba na shida ya chumba.
Oh, umefika ndo hapa. Ni mwenye dalali tena, una bahati sana kwa sababu hapa nilipo nilikuwa namsubiria mteja nikampeleke kwenye hicho chumba. Sasa kwa kuwa ushatangulia kufika, acha niangalie kwanza hela. Twende nikakupeleke.
Ah, okay, habari njema. Ila kina kila kitu kama ninavyotaka, yani bedroom, sitting room, jiko na choo humo ndani, si ndio?
Yaani kila kitu kipo, wewe tu.
Basi sawa, tukakicheki.
Okay, twende.
Wewe mshamba wewe. Oa, ukichamba umbea tu naondoka na shingo hiyo. Sikia kwanza, una nini hapo kwanza mshamba?
Hapa mimi sina kitu blaza.
Wewe chizi nini wewe? Na uzuri wote wapo una kitu? Oh, una nini hapo? Utaondoka na kitu hiko.
Basi nina simu, nina simu.
Toa hiyo simu hiyo.
Hapa blaza.
Una nini kingine?
Hakuna.
Oh, wewe mshamba wewe. Jipukuti hapo. Vua na viatu hivyo.
Sasa mimi natembea.
Oh, vua viatu hivyo.
Hapo.
Shamba nini wewe? Jichenge hapa. Jichenge! Wewe shamba nini wewe? Tutachia maneno hapo.
Sasa mbona unaishia nje? Mimi nadhani tungeingia ndani tukaweza kuzungumza vizuri.
Mi nadhani hapa hapa pananitosha tu. Siku nyingine nitaingia ndani.
Sasa vipi, kwa nini uishie nje wakati tungeingia ndani?
Sio kwamba sijapenda kuingia ndani kwako, lakini mazingira ya hapa yaniruhusu. Hata hivyo nimefanya mpango wa kutafuta sehemu nyingine ambapo kuna mazingira mazuri.
Yaani mimi hapa na yani umenitafutia mazingira ya kuhamia.
Yeah, hujafurahi?
Hapana, nimefurahi sana. Unaniahidi kweli, yani unanihamisha hapa na ninahamia makazi mapya?
Kwani kuna siku yote nimewahi kukupa fake promise?
Hapana, hujawahi kunidanganya, lakini nitafurahi sana.
Furaha yako ndo furaha yangu, na nitahakikisha unafurahi katika maisha yako yote. Lakini pia utakapohamia kwenye hiyo nyumba, basi mimi nitakuwa naingia kwako mara kwa mara.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua.
Chadi. We Chadi. Oya Mlamu. We Chadi. Ah, Mlamu hizi unazoleta sasa dharau. Mimi naamini kabisa wewe upo humo ndani. Alafu mimi nakugongea kama shemeji yako, bora ushangilia nimekuja hapa shemeji yako, wewe umekaa kimya. Wakati mimi nikija kama umeme ndio useme huo. Hizo unazoleta dharau. We Chadi. Ah, umekaa kimya au sio? Sema nini shega? Wewe si unazijua za huku, mimi nazijua za huku kwa sababu mimi nimekuja kiamani leo. Wewe dada yangu unambingilisha nini fresh? Mimi nikikutana naye nacheka, lakini mimi nimekuja hapa nije nichukue madusko naleta dharau. Baridi na mimi nakwambiaje? Safari nikija naondoka na geti naenda kupima, nikiona geti siliwezi naruka ukuta. Oya, chochote nitakachokutana nacho kwenye nyumba yako changu. Mshamba wewe. Oya Chadi. Ah, komi kwa yote nini umegoma au sio? Baridi mimi nitakuonyesha show. Mshamba kumbe.
Sasa hizi mume wangu.
Salama. Mimi nataka kutoka sasa hivi.
Kutoka? Unatoka unaenda wapi? Wakati umekuja sio muda. Yaani umeingia sasa hivi tena unataka utoke?
Kwani kuna sheria yoyote imewekwa humu ndani mimi nikiingia nisitoke? Halafu nitawezaje kumtizama mwanamke ambaye aliyenisaliti, aliyenichiti? Sasa si bora nikakae na marafiki zangu huko? Angalau anaweza kunifariji kwa mawazo au kwa ushauri wowote ule. Utanishauri nini mimi?
Lakini mume wangu, hizi drama zitaendelea mpaka lini?
Unaonaje tu tukakaa tukamaliza jamani? Mbona unakuwa hivyo?
Uyazungumze na nani? Wewe ndio ulianzisha hii mada. Wewe ndio ulianzisha hizi drama, sio mimi. Lazima nitaiendeleza hivi hivi. Si umeamua kuchagua maisha ambayo unaona kwako ni rahisi zaidi, si ndio? Umeona mimi sikufai. Umeona mimi sina haja yoyote ya kuwa karibu yako. Ukamtafuta mwanaume ambaye ukaona ni anaweza akafanya kila kitu kwako wewe, si ndio? Na ninafanya hivi yote na kuonea wewe huruma. Na uwezo nikafanya kitu ambacho mpaka serikali ikaingalia mimi kikao. Unalijua hilo? Eh? Usinitafute mabaya. Naomba kaa mbali na maisha yangu.
Sasa mume wangu, mimi nawezaje kukaa mbali na wewe wakati humu ndani tunaishi watu wawili? Ndio maisha gani ambayo yanaendelea haya?
I'm sorry, naomba unisamehe. Maneno yangu yalikuwa kisu, nikakukata bila kujua. I'm sorry, sijui nianzie wapi, lakini moyo wangu unalia, unataka nafasi.
Chogo. We Chogo. Chogo. Chogo.
Basi wewe ukishavutaga mibangi yako ya mti wa muogo, basi wote kazi tunayo, si ndio? Hivyo unajielewa kweli wewe?
Nisikilize basi Chogo. Yaani usione mtu katoka huko mpaka unamwona kaja hai hai hapa kama anaenda kuzima moto kwa sababu ya nimetoka kwa Chadi. Nimegonga sana mlango, nimegonga sana mlango, hataki kufungua. Huyu mwanaume gani ambaye unaishi naye wewe, mbona anasahau?
Wewe kwa Chadi ulienda kufanya nini?
Chadi ni kisima cha hela. Nimeenda pale nina shida zangu. Bwana Mlamu aniungie madusko nijue naishi vipi, lakini nagonga afungui mlango. Sasa mwanaume gani wa kuwa naye rafiki yangu na wewe?
Kwa hiyo Chadi katoa wote. Chadi kanioa mimi, Chadi kakuoa wewe, Chadi kamuoa na mjomba Kiroba, si ndio? Kwa hiyo Chadi kawa familia nzima kwa ujumla. Maana nimeshachoka. Kila siku nyinyi mnakuja hapa mnataka hela kwa Chadi. Mna maana gani nyinyi wanaume?
Nisikilize Shogo. Kuna muda unavyoongea kuwa na mipaka. Kwa jua kabisa hapa ninavuka Tanzania naenda Kenya. Kwa hiyo ninavyohisi mimi kile kimbilikimo kinaweza kanioa mimi kile. Kuwa na heshima wewe. Ninachoongelea hapa ni hela. Nimeenda pale kashindwa kufungua mlango. Sasa mimi naweza nikaruka fence na nikamwibia kila kitu mshamba yule.
Mipaka uangalie wewe mtu mzima ovyo. Yaani mwanaume mzima na migoko yako mirefu kama mbuni, unashinda kwenda kutafuta mtoto wa kiume unasubiri ule mwanaume mwenzio. Una akili kweli wewe? Mimi nishachoka. Kunapoelekea na nakataa, sijalishi ndugu, sijalishi kakaangu, sijui nani, nimechoka. Juzi katoka Kiroba. Lao unakuja wewe. Hivi unajielewa wewe? Chadi kwa familia nzima, mpumzishe mtoto wa watu.
Sema nini? Mimi nilijua uko upande wangu. Yaani nikajua sister ni uko upande wangu. Kumbe mwenyewe unanikataa. Kumbe na wewe uko upande wa mumeo. Kwa unamfagilia yule. Basi baridi kama tunakataana tukataane hivyo hivyo.
Shega tu fresh mwanangu. Wewe uliona wapi na wingu haya na hiki kimvua hiki cha mwezi huu wa tatu nikutetee wewe? Una wazimu. Samani tena ushinde na ulegee baridi lisijelikaniwa mimi kuendekeza ndugu. Ndugu yenyewe mna faida yoyote. Mumpumzishe mtoto wa watu ndio maana kurefuka refuki. Kila siku asubuhi Chadi, mchana Chadi, usiku Chadi. Basi na mwezi wa Ramadhani wote Chadi. Chadi, Chadi. Ovyo.
Aya dada, mimi naishia hapa. Si unajua tena mume wangu hayupo, asije akanikuta sipo bure.
Alafu umenikumbusha kitu. Hivi toka ilivyotokea ile sakata mpaka sasa mnaishi ishi vipi? Maana sijapata muda wa kuongea na wewe wala na mume wako.
Kiukweli amebadilika sana. Hata mimi sijamzoea hivyo. Yaani tangu litokee lile tukio amekuwa ni mtu wa tofauti. Yaani hata kuna vitu fulani vimepungua kabisa. Yaani tunaishi tu kama mtu na kaka yake. Hivyo.
Wewe inabidi uwe makini, na ukiona uelewi ni bora urudi nyumbani, au ukiona nyumbani haupawezi ni bora uje kwangu, tutaishi pamoja kuliko kukaa sehemu kama hiyo, kwa sababu huo ukimya wake haujui kichwani mwake anawaza nini.
Naelewa, mimi mwenyewe najijua nipo kwenye hatari, lakini kusema kuondoka siwezi kwa sababu nampenda sana mume wangu. Hata kile kitu kilichotokea haikuwa ni sikupanga, ilitokea tu bahati mbaya. Hivyo nitavumilia tu dada, wala msio na wasiwasi.
Lazima uwe na wasiwasi. Una wasiwasi kabisa. Lakini sawa, kuwa makini tu.
Sawa, litakalotokea mimi nitakwambia.
Sawa basi.
Haya, kwa hili tutawasiliana.
Haya.
Haya, bye.
I'm sorry, sijui nianzie wapi, lakini moyo wangu unalia.
Aisha Chogo, hey Chogo, mtani kila mtu anajua Chogo. Aisha Chogo, hey Chogo, akomishari hajui sogo. Aisha Chogo, hey Chogo.